Yes, ni wanafunzi hao katika shule ya sekondari Dar es Salaam, ambapo mmoja kati ya wanafunzi alisimama juu na akazungumza ama akatoa speech juu ya of course maendeleo ya shule hiyo, of course malengo hasa, na alizungumza kwa niaba ya wenzake kuhusiana na maisha yao ndani ya shule ya Dar es Salaam Secondary School, shule ambaye alisoma ama amepita hapo rais wa klabu ya Young Africans si mwingine ni Engineer Hersi Said. Miaka ya 1991 alimaliza hapo elimu yake ya msingi. Of course alihama hapo pia akaenda kwenye shule nyingine. Na speaking about of course Dar es Salaam Primary School ama Secondary School ni moja kati ya shule kubwa Dar es Salaam, ni moja kati ya shule ambazo of course zina majina makubwa na zimekuwa zikitoa performance kubwa. Ni shule ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikifanya vizuri sana. Tukizungumza pia kwa mustakabali mwema wa shule hii ni kwamba ni shule ambayo ina matokeo mazuri. Na anayezungumza hapa ni head girl, kwa maana ya dada mkuu wa shule. Maana yake tunafahamu kwamba yes, kama ambavyo nilikujuza hapo awali, of course hawa ni wachezaji nyota watatu wa Young Africans ambao wanaonekana hapo, na ni moja kati ya timu ambayo iko vizuri kweli kweli, na ni timu ambayo kwa namna moja ama nyingine, ama katika hali ambayo ni ya ukweli, ni kwamba ni timu ambayo iko vizuri, ni wachezaji ambao wanajiweza sana, na hicho ndicho ambacho nikujuza tu kwamba ni moja kati ya timu ambazo ni tough, a very tough team. Ni timu ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikifanya vitu vingi kwa usahihi sana, na ni Young Africans, lakini finally they have dropped the two points na wameangusha point, wamedondosha alama, wamefanya mambo kwa magumu pia, wamefanya mambo kwa mazito kwelikweli. Naam, na hichi ndicho ambacho of course kinatokea hapa. Kennedy Musonda nyota.